Nini siri nyuma ya kumbukumbu zako? Kwa sababu tunaamini kwamba mtu anaweza kutumia kilevi kumbukumbu zikapotea, unajua zile. Lakini Tunda ni miongoni mwa watu ambao wana Moshi pia, asante pia, ana experience, tunaelewana. Yaani ni mmoja kati ya wasanii ambao wana kumbukumbu za kutosha. Nimekutana na wasanii kibao ambao hata verse zao kama ni za muda mrefu wamezisahau. Lakini Tunda ni miongoni mwa wasanii ambao hadi verse zake anakumbuka mpaka za mshikaji ambaye amemshirikisha ama ameshirikiana naye. Story ni nyingi, kumbukumbu ziko pale. Ni kwamba haukuwahi kutumia hata kilevi ama chochote kile, ama ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu?
Hiyo kweli sijawahi kutumia. Serious. Ushakutana nami sehemu kibao za
Au usinishirikishe kapteni.
Nasema hivi.
Hapo ndo nimegundua zile red cap, zile red cap
Sisemi kwenye ubaya.
Aya, ni ukweli, ni
zako zile.
Nasema hivi, nishakutana naye sehemu za bata ambazo watu wanaweka mavyupa makubwa pale.
ukweli, lakini ni ukweli.
Sio kama ila kununua chupa hiyo sina.
Mimi na wewe ndo tunakuga tunywi sasa hapo maana yake.
Ila tu.
Kwa hiyo Tunda zile red cap za bwana Msafi zile huwa anatia maji mle.
Wewe mna wasiwasi naye. Wana kapu zake anaficha sana, unajua anaficha.
So hujawahi kutumia?
Yeah, mimi sijawahi kutumia. Na kitu kingine pia mimi naishi sana real. Yaani sijawahi kufake. Kwa hiyo mtu ambaye ana fake kuna muda lazima asahau.
Sawa.
Anasahau.
Kuna msemo unasema hivi kuwa muongo tukikusahau.
Oh yes.
Kwa hiyo mtu yote ambaye analeta uongo sehemu lazima mimi siongei uongo, mimi naongea real. Ndio maana nadhani story hata ukiambia baada ya miaka kadhaa nirudie tena story ile nairudia. Mimi kuna stories zimetokea nyuma way back 2002, 2001 nazikumbuka.
Okay.
Mimi Duli juzi nimemkumbusha hadi kaja shule. Mimi niko shule ndo star ndo kaja chini pale. Watu wanamjalia na mimi katika watu wanamjalia na mimi nilikuwepo pia.
Okay.
Nimemkumbusha akasema ah yeah. Kuna dada mmoja tulikuwa tunasoma naye Tom Munira, alikuwa ni alikuja kuzaa na P-Funk nafikiri baadaye. Yeah, kwa hiyo kipindi kile alikuwa anakuja na P-Funk shuleni kwetu. Forodhani pale posta. Kwa hiyo nikanamhadisia hivyo vitu kwa wewe ukumbuka hivyo vitu yani mimi hivyo.
Oh yes. Ulikwepa vipi hivyo vishawishi vya kutumia? Maana nakumbuka tukawapiga story na Timbulo. Timbulo alifuata mkumbo, alivuta, alifanyaje?
Alitumia meneja yake.
Alitumia vitu, alifuata tu mkumbo kutokana na stress za pale na za hapa na pale. Uliweza vipi kuepukana na hivyo vitu? Kwa sababu ni msanii ambaye pia ulifanikiwa kuwa star kipindi kile and stuff.
Yeah, mimi ni msela sana. Yaani katika enzi zangu za usela nishapitia vitu vingi sana. Yaani kuna vitu vingi vibaya nimevipitia, lakini sio pombe wala unga wala sio nani. Mimi nishaikuwa hadi mwizi kabisa. Kabisa. Watu wangu Manzese wengi wanajua hivyo vitu. Na ndio maana mimi nilivyopata mafanikio Tandale hapa. Na ndio maana mimi nilivyopata mafanikio nikabidi niwabadilishe watu ambao tulikuwa tunaiba nao zamani, niwabadilishe.
No.
Kwa mtu bwana, wewe bwana boda boda utajifunza, utaki usitaki utajifunza. Nilipoteza kama milioni 25 au 30 kule kwa sababu ya kuwatoa watu katika hizo hustle za kuibiana kuja katika hustle za kawaida.
Tabia mbovu. All right.
Kabisa. Mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa napitishwa kwenye nyumba sehemu tuna risk sana. Ukiona tu funguo inaning'inia mlangoni unajua yes, pale uhakika naingia na natoka. Kwa hivyo yani, kwa vitu hivi nishapitisha sana, tushakosa kosa sana. Kwa hiyo navijua mimi nilikaa na watu ambao wanatumia vitu vyote.
Si ndio?
Kwa hiyo nikanajua sasa hivi hiki kibaya, hiki kizuri, hiki nini, lakini mimi hivyo vitu nimeachana navyo. Yaani hivyo wawizi, lakini kutumia kinywaji hicho sijatumia. Na pia nilipokuwa star nilikuwa naona vishawishi, kwa sababu unajua mastaa wengi wanaharibikiwa katika kwenye kitu kimoja.
Kimoja.
Star nui pombe.
Okay.
Yaani star tena ukienda kwa Geita, ukienda sio Mwanza, Mwanza kuna mijitu hiyo, yani sifa yake yani wewe mpaka uzime.
Anakunulia huyo.
Yes. Kwa hiyo ni nikagundua kabisa kama hapa ukiwa unapenda hivi vitu basi mwisho wako unaonekana ule pale. Kwa sababu mimi nilishakuona mtu anapenda kuvuta unga, mwisho nikaona mwisho wake.
Mtu wake kwa mbaya.
Kuna mwingine unajua ile zamani watoto tunamwimbia mlevi yule. Ya, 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 jikojolea ajifanyaje. Kwa vitu ambavyo mimi nilikuwa naviona kabisa mwisho wake. Yes, kwa hiyo sikutaka hata kujaribu. Unajua kuna vitu vingine sikutaka hata kutest. Kwa sababu nilikuwa na perform bila kitu chochote na vibe langu utafikiri nimekula vitu. Sababu kwa kipindi kuna familia mpaka Chidi Benz anasema, wewe vipi umekuja yani, basi kwa mimi na vibe kushinda watu wote kwa jamaa vipi?
Unakula kisirisiri ni?
Kwa hiyo mimi nikaona kumbe naweza kufanya kitu chochote bila hizo vibe. Na naweza kuandika nyimbo, mimi nishaandika nyimbo nyingi, nishawaandikia watu nyimbo nyingi bila hata kutumia chochote. Kwa hiyo nikaona kama naweza, yani kwa nini nitumie? Nikaona kwa hiyo nikajikuta tu situmii.
Si ndio? For sure. Bana, hivi ukishika simu ya mke wako au mpenzi wako ukakuta kuna message ya mwanaume mwingine tofauti na wewe, amemwandikia kwamba jana ulinikosha sana, utadili na nani?
Wote.
Utafanya nini?
Kama mke au demu?
Mke.
Kama mke Kwanza nitauliza kukosha huko. Kwa sababu yeye
Asije kawa ni fundi tu gari kwa alimtengenezea, alimrekebishia gari akamkosha.
Imeandikwa kabisa kwamba bwana
Hawata umempa trainer wake
Mazoezi.
amfundisha gari.
haya amekwambia, imeandikwa bwana, nimekumisi jana ulinikosha sana.
Yaani akapa. Sisi mimi kuna makosa ambayo sisamei. Yaani mimi katika binafsi na kosa langu ambalo sisamei mwanamke. Yaani mwanamke anifanyie makosa yote nasamei yote. Lakini nikiona tu kalala na mwanamume mwingine ile kosa ni sisamei.
Du.
Na mke wangu anajua mimi ni kwenye ndoa mwaka wa 8 au sio wa 9. Nimeoa 2016 sasa hivi. Miaka mingapi?
2000 na ngapi?
16 nimeoa.
2016 hadi leo. Manake 2010 pale 4 hadi sasa hivi 9 hiyo.
Naam.
Miaka 9. Kwa hiyo umeona sasa, yaani kosa langu ni moja tu. Mimi fanya kosa lolote. Chukua gari, nimekununulia gari litie kwenye mfereji huko. Livunjike vunjike baridi tanua lingine. Fanya kosa lolote ambalo unahisi linafanyika. Lote tunasamehe.
2000 na ngapi umeoa?
2016.
Kweli miaka 9.
Umeona bwana? Kosa tu ambalo siwezi kusamehe ni kosa tu la kulala na mwanamume mwingine.
Du.
Yaani hiyo kwa bahati mbaya.
Na yeye akikutana na mwanamke mwingine anakusamehe.
Yeye anatakiwa asamehe.
Kwa nini?
Kwa sababu gani nikwambie? Sisi Waislamu tumeruhusiwa kuoa wanawake wanne.
Sasa sio rasmi.
So rasmi sasa unaoaje bila kutambua tambua?
Kwa SMS hiyo hiyo.
Unaenda kuoa tu moja kwa moja.
SMS hiyo hiyo ukikutana nayo kwa mke wako unamuacha.
Alafu kwako
Ukikutana nayo kwa demu wako au mchumba tu mtaani.
Nategemea sasa huo mchumba wangu na vipi? Kama fresh fresh tu fresh ambacho endelea na mimi na fresh naendelea.
Wa fresh fresh unao wangapi kwani?
Sina sasa hivi.
Ulikuwa nao maana.
Nyuma niko nao.
haya ndo yale masuala kwamba mchepuko anamuonea hivyo mchepuko mwingine. Yaani wote.
Kwa sababu mke, yani mke na wewe unajua. Sisi ujue wanawake wengi, huyu mwanamke anajua. Mwanamke mwengi, mwanamke anatumia sana sikio kwenye kumkubali mtu. Sisi tunatumia sana macho kwenye kumkubali mtu.
Si ndio?
Yani mwanamke ukiwa tuna maneno mazuri tu. Ukiwa na maneno mazuri unayapangilia, mwanamke atakufikiria ujue. Kwa sababu anatumia sana sikio kwenye. Lakini sisi hapa tuone, ndio maana sisi hapa wanawake wengi anaongea huwezi kumpenda.
Kweli.
Kwa sababu anaongea, yani wewe unataka uone. Umefika pale una njaa, kwa chakula umekula. Yaani wewe unataka unaona tu akafanya hivi.
Vitu vipo.
Yaani kuna vitendo vile anavyofanya. Unajua yes, huyu mwanamke wa kuoa.
Si ndio?
Lakini
Kuna kauli hapa inabidi utuambie manake tukianza saa la tatu,
sawa.
Sana sana hip hop ili tunafuata sasa hivi.
yeah.
Bana, tuko na Captain, tuko live YouTube ya EastAfricaRadio. Wewe uko live kutoka wapi? Tujuze saa hii wenzako tuna enjoy. Hii ni Planet Bongo EastAfricaRadio.
Nusu saa hii ya Planet Bongo imeletwa kwenu na Airtel.
Washikaji zangu professional DJ Dea huyu hapa, Pure Magic huyu hapa, February binti Omari huyu hapa, Captain TUNDAMAN
Yeah.
Yeah.
Yuko hapa.
huyu hapa, Msafi ni Moko niko hapa na wewe uko hapo. Sauti ziwe juu sana washikaji zangu. Captain, baada ya miaka 4 nafikiri sasa imefika wakati wako sahihi wa kumuomba msamaha Dulvani.
Yeah. Kwa kosa gani?
Kwenye ile ngoma yako ya Pisi ulisema Dulvani ni pisikali. Ulimkosea sana ule, ana mashabiki, ana watu wanaomtegemea.
Yani so yes, unaona tu video zake anavyozifanya, muda mwingine anaweka wanja, anaweka nini. Kwa sasa sisi tutafsiri vipi? Wewe unajua ukiweka wanja nakwambia biskali. Kwa sababu kuna muda mwenyewe anajibadilisha na kama mwanamke, kuna muda anajibadilisha na kama mwanaume. Kwa mimi nimemzungumzia kipindi kile ambacho yeye kashajibadilisha sasa kama mwanamke.
Kwa pisikali. Kwa hiyo sasa hivi
Akiwa mwanaume namzungumzia kama mwanaume.
kwa hiyo utengui kauli.
Sitengui kauli. Sasa mimi kosa langu ni au hajawahi kuvaa kike.
Si anaigiza?
Sasa kwenye kuigiza namzungumzia huko na mimi. Kwa basi mimi na mimi nimeweka sanaa kwenye sanaa yake.
Sanaa hiyo. Kwenye jumba la sanaa.
Umeweka sana kwenye sanaa.
Sanaa yake.
Haupendezwi kabisa na kuona, kwa sababu hata kwenye muziki wa Bongo Flava watu kama kina Vanilla, kina nani tushaona kwenye video zile. Sanaa kama hiyo ikiwa inatumika kwenye muziki wa Bongo Flava kwa mtoto wa kiume kuonyesha uhusika wa kike inakukwaza kiasi gani?
Mimi naonaga tu kwa nini? Kwa sababu wanawake si wapo bwana. Kwa ukiona sehemu kwamba wanahitaji mwanamke, weke mwanamke. Sijui umeelewa. Wewe tena unajigeuza mwanamke. Kuna unajua tafsiri ziko mbili. Na huwezi kumwambia mtu anachokiwaza yeye asikiwaze. Kwa mtu akija kukwaza kama wewe mwanamke unafanyaje? Utapigana njiani.
Unamruhusu wazi.
Yaani kwa sababu kuna vitu vingine wewe unasababisha tu matatizo ambayo yanaepukika.
Si ndio? Speaking of talent, speaking of kwenye uigizaji, uchekeshaji kama ambavyo wanafanya Dulvani, kwenye ngoma yenu ya Tip Top ile inaitwa Riziki, Mle kuna kina Mkude, lakini pia kuna marehemu Mzee Majuto.
Yeah. Mzee Majuto. Yeah.
Wewe ulifanya naye kazi Mzee Majuto. Nataka umuongelee. Unahisi Mzee Majuto kwenye sanaa ya vichekesho anapewa heshima kama ambayo anastahili?
Kumzungumzia mtu ya mimi mara nyingi nakuwa siwezi, lakini kwa kuona tu hivi naona sioni. Kwa kuona hivi sioni, kwa sababu naonaga tuzo nyingi zinatokaga hizo, lakini sioni shamra shamra kama vile bwana Mzee Majuto alikuwa 1 2 3 4 5 6, kuna tuzo yake, kuna hii, kuna hii, na familia yake mimi naijua bado still ina matatizo mengi. Kuna mwanae mmoja nafikiri kwa sababu mshikaji wangu yani, kwa hiyo yani bado ana hustle. Kwa hiyo sifikiri kama kuna hata industry ya Bongo Movie ikafikiria hata familia ya kule kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kumsaidia mtu sio mpaka umsaidie tu hii kikubwa hata iko kidogo. Sababu kuna kipindi pia hata yule mama Sharo Millionaire yule mama yake pia kuna kipindi nakumbuka aleta complain nini, watu wamemsahau kabisa kwa sababu amekufa muda mrefu.
Sure.
Kwa mara nyingi mtu akifa kibongo bongo bwana, miaka miwili mitatu ya mbwembwe, baada ya hapo shughuli hamna.
Miaka miwili ya mbwembwe. Iko
Si yeye mtu aonekane kama mimi nimsaidie, mimi nimsaidie, nimsaidie, nimsaidie. Lakini baada ya hapo ni sababu Mzee Majuto amekufa kama muda mrefu.
Sana.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho tusiact. Sisi kwenye industry ya Bongo Movie hadi Bongo Flava tuna act sana, lakini ni wanafiki sana. Mimi ndio maana kuna wasanii wachache ambao na appreciate. Sio wanafiki. Kwa upande wangu.
Wengine wote wana
Asilimia nyingi ni wanafiki.
Tupate hata majina yao hao ambao sio wanafiki ili waweze kuona hiyo recognition kutoka kwako. Ni kitu kizuri sana pia. Kuna leo na kesho bana. Hatuombei, lakini Tunda ametangulia, lakini alituachia kitu kama hichi, appreciation.
Mbona kutangulia mimi mimi bwana. Ngoja kiwewe kutangulia.
Hatuombei wala captain.
Au kwa kuwataja.
Tunda mtangulia, wewe ndio mtangulia.
Basi ufute au tubadilishe mchongo au kwa kuwataja. Kwa kuwataja appreciation ili watu wengine wajifunze kutokea kwao.
Hajasema kufa, kusema kutangulia.
Amtasema kiuzuri sana.
Alafu tunakutangulia, jamani.
Alafu kutangulia Tunda inaweza kuwa ni safari kutoka hapa hadi Morogoro.
Hao ndo mambo ile. Mambo interview yake ya mwisho ilikuwa ni hii.
Da, noma. Bana,
Hautaki tokee hiyo. Appreciation tuwapatie.
Yaani ndio tunasema kwa kuwataja, maybe kuna watu wanaweza kujifunza kupitia wao, kwa sababu tunahitaji watu wema kwenye jamii zetu.
Yeah, yani mtu kama Ali iko real.
King Kiba.
Mtu kama Rajabu Harmonize iko real.
Konde Boy.
Mtu kama Dogo Janja iko real.
Janjaro.
Mtu kama Kusa iko real. Mtu kama Omari, yes.
Mario.
Yaani kuna watu wako real, lakini kuna watu
Neo Mitego vipi?
Usimezeshe maneno.
mamba na kweli, lakini naye iko real sababu nakutana naye sana kwenye chaka tu chaka.
Time ya hip hop, unajua hii watu wa hip hop wanasema naye yuko real sana.
Ile ngoma uliofanya na Neo Mitego ile imeshushwa ile YouTube haipo eh? Inaitwa Vita ni Vita.
Vita ni vita.
Haipo YouTube ile. Alimind nini au amkukubaliana wewe kama kawaida yako kwa sababu familia ukaachia mashine.
Hamna, Vita ni Vita ni ngoma ambayo iko katika EP yangu hii. Kwa hiyo mimi nishabwagaga muda mrefu na jamaa nishapaga ngoma zao, labda wao ndio wameamua kuitoa. Sasa mimi nilivyoipost kwa YouTube yangu mimi, hela inaingia kwangu mimi. Kwa hiyo wale jamaa wamekuwa maana hawezi kukubali. Kwa sababu zile ngoma 7 ambazo ni kwenye EP yangu niliwauzia watu na hela nilikuwa nishachukua. Kwa hiyo it means mimi nikizipost kwangu, it means na mimi pia napata kibunda. Kwa hiyo wale wenyewe, kwa sababu ile Vita ni Vita mimi nimemshirikisha tu Nay. Nay hajui chochote kuhusu ile nyimbo.
Hajui kivipi yani?
Kwenye masuala ya miraba, sio?
Yaani nyimbo ni mali yangu yani, ya kwenye chochote kile.
Kwenye wewe ulimlipa au alikubless?
Tunalipana sisi. Kwa bongo tunalipana vipi? Nataka tu mnaishi vipi?
Lakini wewe na Nesi mko fresh.
Sana, fresh kabisa.
Kinyamwezi kabisa. Ile ngoma ilipita kwenye studio ngapi ile?
Ile ngoma mara kwanza ilifanya Mesen. Yaani ile ilikuwa ni yani Mesen ndo alifanya kila kitu. Alafu Mesen alienda South Africa nini nini. Kwa hiyo verse ya naye alifanyia kwake. Nikachukua tu verse yake nikaenda kumpelekea Mesen. Mesen kipindi akasema project sio ime nani imepotea ile. Kwa tuka ile nyimbo haina mixing.
Ile?
Yes, ilibalansiwa tu vocal za Nay vizuri katoka.
Sio maana hata wao hawakuposti. Kumbe ile EP ulikula hela ile.
Sasa kama hela yao. Mimi ndio maana vitu vingine hapa. Ile Badman ndio ilikuwa katika EP yangu, ni ngoma ambayo ilikuwa na views zaidi ya milioni 9.
Viewers nyingi sana.
Harmonize.
Yeah. Na kipindi kile mimi nimechukua ile hela nikasema at least hawa watu wakubwa A list kwa sababu wamefanya featuring collab tu. Kama mimi nimechukua 8 plus, hata nichukue 15 20 15 20, at least tatu mbili, ni wapi tu wale watu ambao walishiriki.
Walishiriki pale.
Na nilienda kwa Harmonize nikamwambia bwana, mimi nimechukua hii hapa na mkataba wangu ni huo, lakini kila kwenye nyimbo ya mtu kuna sign, takiwa sign, kuna karatasi ya kusign kama featuring ya Harmonize, nataka Harmonize ya sign. Kwa hiyo swala la kusign mimi ndio nikajishtukia, maana swala la kusign mtu aweze kusign tu bure. Kwa mimi kwa sababu kibunda sasa kichukua hata milioni 10 nimpe fulani, bakshishi zitembee.
Bakshishi zitembee kidogo.
Lakini Harmonize alikataa.
Bana.
Sasa bana, wewe acha mambo hayo. Mimi na sign, nenda nyimbo yako. Alikiba pia alikataa.
Alikataa kulipwa.
Alikataa, alikataa mimi nimpe bakshishi.
Yaani kwamba kama fadhila kurudisha.
Ndio Mitego alipokea. Ndio Mitego alipokea.
Wengine alipokea. Wengine alipokea, sio Nate.
Akiwemo na yeye.
Tena bajeti fulani hivi haieleweki. Lakini fresh.
Kuna namna tunajifunza hapa. Ukisikiliza story za Tunda, ukasikiliza za mkubwa Dully Sykes, Brother Man.
Yes.
Dully anatuambia huwa ana kawaida ya kupanda mbegu afu baadaye apate return. Kwa maana ya kwamba kusaidizana tu kwenye kazi, asubiri ile kwamba mtu anilipe ba fadhila nini hela kama hivyo.
Kweli.
Lakini pia naona njia ambazo mnaenda wote the same. Tumeona jana tulipiga story kupitia off air kuhusiana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ku appreciate Zali ya kwake pamoja na Alikiba ambao Zali imetoka kwa Alikiba kama mwandishi. The same pia tunaona wewe unashiriki kwenye shows kama hiyo Zanzibar na issue kama hizo.
Yes.
Kuna namna kama mnainusa hivi. Kuna siku za usoni tutarajie Tunda pengine atakuwa na deal na masuala ya upande wa pili kule siasa na issue kama hizo.
Ameshapigiwa sana simu. Nishapigiwa sana simu. Kwetu sisi hapa ni Kisanga Morogoro. Ni push kidogo. Nishapigiwa sana simu kule na manko zangu na nani nani. Nifanye kitu chochote, lakini nikasema bana, muda ukifika nitafanya hilo swala. Kwa hiyo tutegemee au tusitegemee, kutoka watu na mimi mwenyewe nitakavyoamua huko mbele. Maana huwezi jua. Nikiwa na watu wanaohitaji sana nitaweza kwenda. Nikiwa na watu wametosheka pia sawa, kwa sababu nikiwepo sawa, nisipokuwepo sawa. Yeah, man.
Basi kwenye vikao vyangu akawa anasema hivi, huwezi amini toka itoke ngoma ya Badman ile ambayo Tunda ndo ilikuwa ya moto. Hadi leo Babu Tale hajawahi kujibu message ya Tunda ile.
Tale juzi tu chat bwana, tena Tale. Hebu niangalie chatting zetu. Kama alijibu vipi? Alijibu
Ile ya Badman bado hakuijibu ile au muda ulikoshaisha.
ile naona kashasahau. Kwa hiyo
Mkafungua ukurasa mpya.
juzi nilimtumia message. Kuna ngoma moja nilikuwa nataka nifanye na nani, na Mbwana.
Na Mbosso.
Yes. So juzi, yani kama ni mwaka jana, sio mwezi wa kwenye 9 9 10. Na Mbosso mimi mara nyingi sana tunakutana na mimi na Mbosso, yani tunakutana sana.
For sure.
Na Mbosso ni katika madogo ambao kipindi kile ya moto ni dogo ambaye effort zangu nyingi sana nimezitumia kwake, yani kuna vitu vingi sana mpaka kipindi kile bado haeleweki anaenda wapi baada ya moto kuvunjika.
Uliziweka pale.
Nilikaa naye sana pale nyumbani, akaa pia gita anaongea na imba imba, tukawa tuna discuss tu cha kufanya. Nikamwambia sidhani kama Mkubwa Fella anaweza kukuacha wewe, you have a talent, yani una talent kubwa, anaweza kukuacha. Akasema kweli Mkubwa Fella nimeongea naye na kuna vitu ananiwekea sawa. Kwa hiyo ni mimi yani Mbosso kwa Mikocheni tufanya mazoezi Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, nakuwa nakutana naye mimi mara nyingi sana. Na siku hiyo nikamsikisha ngoma, hii bana ngoma kubwa sana hii. Umenapita mimi vizuri. Geni pite. Fresh ni mume naua. Kachukua nini kaenda nayo kaka bana bwana verse hairudi. Hapa nafikiria jinsi ya kumwingia. Jinsi ya kumwingia Bigi.
Hapo namwongelea Diamond hapo.
Ona oho, mambo ya Bigi.
Hii ni mwaka jana. Ni mwaka jana hiyo.
Karibu na Makrismasi ndo nakaribia karibia.
Kwamba alikuwa anasubiri go ahead.
Hii mwezi wa 12 huo.
Ambapo mimi bana
Kwa maana yake wewe na Mbosso tayari mna ngoma mshafanya.
Bigi ndo
Bado Diamond kuipitisha.
na sijui kama itapitishwa leo kesho.
Kwa nini?
Nishaisahau hiyo ngoma.
Kwa nini?
Basi tu wewe naona kabisa kama kitu ambacho wewe ushaona kitu hakiwezekani.
Sasa Mbosso sikashatia verse.
Wewe unasema kwa nini? Sasa Bigi atoe ruksa, kwani boss ajitegemea mwenyewe?
Sasa sasa wewe Babu Tale ulivyomcheki wewe ulitaka asaidie kitu gani?
Babu Tale mimi kwa sababu yeye ndo kaniambia, mimi siko sina mpango kumpigia Babu Tale. Yeye ndo kaniambia bwana mcheki Babu Tale nini 1 2 3 4 5 6 7 8. Babu Tale rais, Babu Tale nikampigia da.
Na kwa Babu Tale akasemaje?
Bwana ngoma kubwa fresh mimi nitaongea naye, lakini bwana mimi sasa hivi mimi mwenyewe kwa muziki sipo.
Lakini wewe si una uwezo wa kuchukua simu moja tu ukampigia Simba?
Kwamba wakakurudisha kwa Bigi.
Siwezi kupiga. Sina namba, sina chochote.
Kwa nini? Hauna namba?
Ana mimi namba yake nakupa hapa.
Sitaki.
Mpigie.
Sitaki.
Unaambia nimefanya ngoma na bwana Kirungi hapo, liondoke.
Baba sitaki.
Sasa ngoma itatoka vipi uongee na tajiri yake sasa?
Iache stoki. Ngoma ngapi nimefanya hazijatoka?
Hivi kumbe Richie, kuna kitu mniweke sawa hapo. Mimi nimekushirikisha ngoma wewe. Kuitoa pia natakiwa kupata ruksa kutoka kwako.
Sasa hiyo siko kwenye lebo.
Hiyo aibu anaweza kukeka ndo kashushwa.
Oh.
Lazima apate ruksa kwa mimi na masuala mimi nasimamia na Rich.
Hauna mamlaka.
Oh wewe verse mimi nimekutilia, lakini Rich hajapitisha.
Sogea basi kwenye mic basi.
Kwa hiyo naweza kushangaa. Kwanza sasa hiyo verse yenyewe anaanza usipewe.
Oh.
Kale verse unafanya sawa fanya kwake.
Ngoma nayo hapo.
Mimi na ngoma yangu, yaani mimi na verse zangu. Kwa hiyo nilimpa mimi na verse zangu na yeye abidi tie verse zangu.
Ako vesi zao kule bado wanazo wenyewe.
I discuss na Biggie.
Sasa we hapo kwa upande wako wewe unahisi kitu gani ambacho kinaweza kafanya ngoma ikazuia? Ni kwa sababu labda huwa inaonekana wewe na Diamond mna tafulani labda na unahisi kama anaweza kazuia? Kwani hujawaza kwenye positive way kwamba anaweza kasema yo kweli ile goma noma ili liondoke?
Yaani kama ingekuwa positive way, yeye mwenyewe kule angesema baba fresh. Si yeye Mbosso singesema wana shaongea na Biggie, yeye mwenyewe kumuingia. Nasubiri tu kauli ya Biggie. Anasubiri kauli ya Biggie. Oya, nikuja nikwambia kitu kimoja. Mimi kijua kwa kitu nataka nikiongea hapa. Very mimi Maromboso alinipigia.
Nani?
Maromboso.
Mbosso.
Mbosso.
Maromboso.
Vijana wake Mbosso.
Ndo jina lake, ndo jina lake.
Ndio jina lake.
Mimi si nimekatisha.
By the way ndo jina lake.
Sina kifupi si ndo Mbosso, Maromboso ya moto.
Maromboso alinipigia kipindi kile cha Wasafi Festival. Akaambia brother, nataka nitumie ngoma zako tatu katika show zangu. Nataka nitumie, nipe ripoti.
Oh yeah.
Angonga jana wangazi mama.
Ndo zile anafanyaga kama kwenye reggae.
Kama nataka nitumie Neila, nataka nitumie na pesa, kitu kama hicho. Mimi nikapewa fresh, hamna noma wala nini nitumia. Kwa hiyo mimi kwenye show zao nimeruhusu ngoma zangu watumie na sina tatizo.
Zipi? Si ndio?
Ila msanii wao kufanya verse yangu mimi tatizo. Sasa ujiongeze sasa.
Sasa nani kasema tatizo?
Sema amesema tu wait kwamba
Sasa verse
Wewe si umesema bado hujaongea naye?
amesema bado anasubiri go ahead.
Mimi sitaki kuongea na mimi naongea na nini? Mimi naongea na Mbosso. Mbosso ndio nimemshirikisha.
Kwa Mbosso yeye amekwambia ashamtumia ngoma Diamond.
Ndio anasikiliza jibu. Kama bwana fresh, hana noma kinuke.
Na maana ngoma
Ila tayari kwamba ujumbe anao, taarifa
Kinuke.
Basi kumbe ni jambo la
yako anayo.
Kutoka kwangu
kusubiri.
No, namaanisha kwamba taarifa ya kwamba Tunda anafanya kazi na Mbosso tayari Diamond yuko nayo.
ashafanya.
kashaambiwa yeye.
Anasubiri tu confirmation.
Kwa asubiri tu go ahead kupewa ngoma yangu mimi.
Kwa hiyo ngoma si yako. Wewe ulikuwa unataka itoke lini?
Tumalize mchezo.
Sasa mimi leo kitoke leo na verse sijapewa.
Sasa manake labda wao taarifa walionayo kwamba tu mmefanya ngoma, kwa hiyo anaweza kusema tu fresh.
Ngoma itoke kesho na.
Sasa taarifa za kusema bwana goma langu ile ndo nataka niliachie.
Ni go ahead ya kumpa verse yangu Tundaman.
Ah, kwa kumbe hata go ahead ya verse.
Kumbe ni go ahead ya kutuma ngoma.
Yaani verse kashafanya, anatakiwa Tunda atumiwe ngoma yake ili aamue lini inatoka.
Ah, okay.
Kwa ngoma hajapata kabisa.
Kwa ngoma bado hujapata.
Kocha msingi ngoma, so ngoma yangu mimi nina mwenyewe.
Mpaka go ahead ya Biggie.
Verse wanayo wao, verse yao wanayo wao.
Ambao ndo tunamsubiri Bigi.
Aseme mwana fresh hiyo ndio mapitisha.
Labda sana mambo mengi sasa kuna mashow hapa alikuwa kwenye maafcon huko makafu nini.
Na ndio tunasubiri sasa.
Wewe Kirungi si mshikaji wako?
Asa Kirungi yeye ana noma.
Mpigie Kirungi mwambie oya.
Taarifa ziko kwa Bigi.
Biggie kasema hivi anataka ngoma itoke kesho.
Taarifa ziko kwa Bigi. Alafu uzuri hivi siku hizi nyewe hamuongei kumbe na Bigi.
Nani huyo?
Na Diamond kumbe hamuwasiliani kabisa.
Kasema hata namba yake hana.
Na nani?
Amefuta namba.
Amda. Shafutaga msimu miaka 3, sio mwaka 4. Shada.
Ila mimi na uhakika wewe una ugomvi na WCB na ukiwa una ugomvi na Diamond.
Mimi bwana hata interview kwa naendaga pale nafanya vizuri.
Kwa nafikiri inaweza labda mazungumzo tu. Ukiongea na Tale nani itakuwa nzuri.
Sasa kwa nini mimi naongea tayari tukakaa na mtu tuongee.
Sasa ujue shida wasanii hao hapo kwenye lebo Tunda.
Sasa kwa mke wangu ule.
Ukitaka kufanya ngoma na Vanilla lazima Alikiba ajue.
Kani tatizo yeye tu. Sasa kina mwenezi wapo nafanya nao tu. Kama zinatoka. Ndio mpaka yeye. Tukae tuongee tena. Hii familia tena hiyo mke wangu kanizingua, mama mkwe baba mkwe.
Msanii tu.
Kitu gani upendi kutoka kwenye lebo? Inawezekana hizo sheria sheria za kwenye lebo zinakukwaza kwa namna moja ama nyingine, inakuwa ni ngumu kufanya na
Sio mimi tu, hata wao wenyewe zinawakwaza.
wasanii wao ambao wapo kwenye lebo.
Sio mimi, bali wao. Kwa sababu nakumbuka mimi nani yule Mbosso alifanya ngoma na Abdukiba. Iko wapi? Hamna kutoa hii. Oh, sio mimi, hata wao.
Nani
Lini natoka?
hapo sasa? Kwa tukitaka tukusaini wewe kwenye lebo sasa hivi hutaki.
Haya, nategemea. Mimi masharti sitaki.
Masharti gani hutaki hapo kwenye lebo yetu?
Kama hivyo sasa nataka nifanye ngoma na mtu na basi tusifanye naye kwa sababu mimi na naye. Kwa sababu gani? Mimi wewe mwanangu.
Personal interest.
Yaani wewe mimi nimegombana na mtu fulani, leo usifanye ngoma na mtu fulani kwa sababu gani? Kama siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi wewe mgombana na mtu fulani, mgombana ugomvi wenu endelee nao. Mimi nafanya ngoma ya huyo
Lakini wewe mwenyewe kuna watu ambao wakitaka kufanya kazi na wewe hutaki.
Kama nani?
Wewe sasa hutaki kufanya ngoma na Diamond.
Sasa kanifuata nifanye naye ngoma.
Akikufuata utakubali?
Nitamfikiria.
Na utasubiri management iseme, sio?
Sasa mimi hivi si mwenyewe.
Si ndio nasema sasa hiyo inakuwa ni tani.
Kwa nitaangalia ba ile ngoma linifai. Ngoma hili mbona hili kama mimi siendani nalo, mimi wewe tafuta mtu mwingine.
Si ndio?
Kitu gani ambacho haukifurahii tukizungumzia kwenye muziki wa Bongo Flava kwa ujumla ambacho nahisi ni kikwazo na hatuwezi kutoboa kama tukiwa tuna hicho kitu bado kipo kwenye game?
Bana sawa.
Kitu kikubwa sana, sisi zamani tulikuwa tunafanya mziki biashara, lakini ikawa sio biashara kubwa ya mziki. Yaani ilikuwa biashara fulani hivi mtu hata anaweza akaendesha tu maisha yake simply tu. Sijui point yangu umeelewa.
Yeah.
This time mziki umekuwa biashara, afu biashara kubwa sana. Kwa hiyo mtu anaamini kwenye nikifanya ngoma na kwa mfano nikifanya ngoma na fulani, huyu nitampeleka juu, alafu nikimpeleka juu atapata hela, akipata hela, kwa nini apata hela?
Atanisumbua.
Kwa this time tuna wasanii wengi tuna hivi sana. Ndio unakuta hata wale A-list huwezi kukuta wana bond na watu ambao hawapo kwenye ile A-list. Kwa sababu wanajua kuwepo naye tu utamtoa kwenye kundi ambalo lipo, utamweka kundi ambalo lipo. Kwa ni roho mbaya tu. This time wasanii, oh, wewe angalia hata kwenye video vyao, angalia video vyao. Unamwona Juma Nature mo? Wanajichagua wenyewe na siri zao wanazo wenyewe. Sio kwa unaelewa. Kwa sasa hivi sisi tuna roho mbaya kuliko roho mbaya, yani sijui nikwambiaje. Wewe angalia hata kwenye shows. Angalia kwenye show. Kama wewe una mwanao, makampeni sio anakuja. Kama una mtu sio kampeni sio yuko pale front, baba wewe utaimbia madiwani mpaka
Hata si ndo maana ya undugu. Undugu sikufaana.
Ndio maana nakwambiaje hivi? Zamani kwamba kuna kwenye show unakutana na ngoma zilizo hit. Sio unaelewa?
Kwa sasa hivi imekuwa kifamilia.
Sasa hivi msanii anaweza kutaka kavaa suti nyekundu mpaka hujui nani.